Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hali yako naendeleaje? Wewe ambaye umekuwa ni mdau mzuri sana na mfuatiliaji mzuri wa matangazo yetu haya kupitia kituo bora kabisa cha kukuelimisha, kukupa elimu ya dini tukufu ya Kiislamu, Tahfidh Online Madrasa. Kama huja subscribe account hii, tunaomba uweze kufanya hivyo ili uweze kuwa na wasaa wa kupata mazuri mengi yenye kukuelimisha kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa. Lakini kama umesubscribe, sisi tunasema kwamba shukran sana jazila kwako kwa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ni moja katika jambo ambalo litakufanya wewe uweze kupata elimu ya dini tukufu ya Kiislamu, na jambo hilo linamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana manake ninasema leo tarehe 6 na jana ilikuwa ni tarehe 5 yaumul Jumaa. Bana, nilipata nafasi ya kutembelewa na mashekh zangu, hususan hawa mashekhe wawili ambao unaowaona hapo katika skrini yako. Upande wako wa kushoto katika hii video, huyu anaitwa Sheikh Faqih ambaye yupo katikati hapo, lakini huyu wa pembeni, huyu mdogo ni mwanawe anaitwa Faizan. Lakini upande wa kulia wa video yako ni Sheikh Muhammad Hamid. Huyu ni shekhe ambaye kimsingi ni imamu wa moja katika misikiti mikubwa hapa nchini South Africa. Sasa nilipata fursa ya wao kuja kunitembelea ofisini hapa, na katika fursa hiyo tumezungumza mengi kimsingi ambayo yenye kutujenga sisi kama vijana, lakini pia si vijana tu, kama Waislamu ambao tunahitajia kuweza kubadilishana fikra na kadhalika. Sasa tulibadilishana mengi, lakini nikasema kwamba hawa watu wasiondoke hivi hivi mpaka tupate zawadi kidogo kutoka kwao. Ushanielewa eh? Tupate zawadi kidogo, tupate kitu kutoka kwao hawa watu. Sasa nikamuomba Sheikh Muhammad Hamid, yeye ni qari al-Quran, qari al-Quran ni msomi mzuri sana wa Quran, wallahi alhamd. Nikamuomba hebu kidogo kabla hujaondoka, hebu tupe kidogo matayassar min al-Quran. Sheikh yeye anasoma kwa mfumo ule wa tajwidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi mwenyewe ninasoma kwake, yani mimi ninajifunza kwake. Sasa nisichukue much of your time, nisichukue muda wako mwingi sana. Hebu nimkaribishe Sheikh Muhammad aweze kutusomea kile ambacho kilikuwa jana kimetupa sisi ladha ya mioyo, I mean, mioyo yetu kuipa ladha. Mioyo yetu ilikuwa baridi sana siku ya Ijumaa jana. Siku ya jana ilikwenda vizuri sana. Jana ilikuwa tarehe 5 Disemba 2025. Hebu pata nafasi na wewe ya kusikiliza hiki ambacho kinakwenda kusomwa, alafu tia comment yako katika hiyo katika hiki ambacho kimesomwa. Tia comment yako, unamzungumziaje kuwa hiki kiraa ambacho umekisikiliza ama unakwenda kukisikiliza, Wewe una neno gani la kuzungumza na kumwambia Sheikh Muhammad Hamid? Masha Allahu tabarakallah. Mwongozaji alikuwa Sheikh Faqihi, lakini sauti hii ya sasa ambayo unaisikiliza, mimi jina langu naitwa Ustadh Abu Mahir Mmelekwa kutokea jijini Pretoria, South Africa. Na falyatafadhal mashkuran mahjura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم أم السماء بناها؟ إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. إن في ذلك ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى.
Allah زيد فضل زيد فضل.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى
الله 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 زيد فضل الله بارك.
فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
الله الله.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
الله الله زيد فضل.
فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها.
صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. Jazakallah Sheikh Muhammad Hamid, barakallahu feek for the good recitation of the book of Allah subhanahu wa ta'ala, Quran Kareem. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to increase in your knowledge and to increase in your sweetness of your voice, because mashallah, we enjoyed it. We enjoyed it a lot. May Allah increase it, and may Allah subhanahu wa ta'ala keep it for you, inshallah. So up to here, we have nothing to add. وإلى هنا وكفى بنا جواد المقال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.